Haleluya Mfalme, haleluya Mtakatifu, haleluya Mungu wa mbinguni. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Mwokozi wetu, asante Mfalme Mtakatifu. Tunasema asante kila nafasi tunayoipata Bwana, kuinulia sauti zetu, kusema nawe, kukuidhimisha Bwana, kuomba na kukushukuru, kukubariki Baba, kulitakasa jina lako takatifu ambalo ni takatifu kuliko majina yote. Jina lililo juu limeinuka pahali pa juu sana. Tunasema asante. Wapo ambao hawana nafasi hii ya kuomba Mfalme. Kwa hiyo Mungu hatukuichukulii kwa nyepesi Baba. Sifa na utukufu ziende kwako. Asante Mwokozi. Asante, tumeanza wiki hii salama. Tunasema asante siku zilizopita Mungu, kiukweli umetuonekania wengi Bwana, hata tunauko na pumzi ya uhai inatosha ya kukushukuru na kuzidi Bwana. Sifa na utukufu viende kwako Mungu. Tuna mengi ya kushukuru wiki hii. Shuhuda ni nyingi, kuna watu bado Mungu upo katika ile hali yako ya kutupa rehema, kutupa nafasi ya kutengeneza, kutupa nafasi ya kusonga mbele na wewe, kutupa nafasi ya kujifunza maneno yako, kujifunza jinsi ya kutembea na wewe. Sifa na utukufu viende kwako Mfalme. Asante Bwana, kuna yule aliyempa Bwana Yesu maisha yake wiki hii. Kuna yule ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu wiki hii. Kuna yule ambaye Bwana umemfundisha jinsi ya kuomba sawasawa. Kuna yule ambaye umempa neema ya kubadilisha sehemu za maisha yake ili akaendelee kutunza utakatifu, aende mbele zaidi na wewe. Yule kuna ambaye umempa neno akalijua zaidi. Bwana, sifa na utukufu viende kwako. Kuna shuhuda yule ambaye mtoto wake ambaye amekuwa amefungwa muda mrefu na hali ya dhambi, hali ya mapepo ya shetani akimsumbua, akitembea katika njia ya dhambi. Mungu unaendelea kumtengeneza fahamu zake, anaonesha dalili Bwana unamponya. Bwana, sifa na utukufu viende kwako. Tunasema asante. Asante kwa maneno yako, maneno ya hekima, maneno ya kujenga, maneno ya injili ya kweli yaliyohubiriwa katika madhabahu zako wiki iliyoisha, katika jina la Yesu. Na hata leo kuna walioinuka Bwana wakafanya ibada na wakafundisha maneno ya ukweli. Uwabariki kokote waliko duniani. Sifa na utukufu viende kwako. Tunasema asante Mungu. Kila tulicho nacho kimetoka kwako. Pumzi ya uhai imetoka kwako. Uweza wa kusogea na kufanya vitu tunavyofanya kila siku katika wajibu wetu wa maisha vimetoka kwako. Bwana, kila tunachotumia, chakula, mahitaji yametoka kwako Bwana. Neema hii ya wokovu, neno la Mungu, tunasema asante. Umetupa siku nyingine ya kutengeneza, umetupa siku nyingine ya kunyoosha na wewe, umetupa siku nyingine ya kujifunza na wewe. Sifa na utukufu viende kwako. Tunasema asante kwa damu ya Yesu Bwana, asante kwa msalaba wa Kalvari, asante kwa ajili ya jina la Yesu. Oh Mungu, tungekuwa na nini saizi? Tungekuwa tumepotea. Tungekuwa na nini? Tungekuwa tuko hai wengi Bwana, lakini umetupa nafasi ya kuwa hai tena, kuwa nafasi ya kutengeneza na wewe na kusonga mbele. Sifa na utukufu viende kwako Bwana. Bwana, tunafunika watu wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuturehemu, sisi ni wanadamu Bwana. Unaendelea kututengeneza na kufundisha njia zako. Tusamee mawazo, maneno na matendo, o Mfalme. Tusamee Bwana katika nia za moyo wetu, kuelewa kwetu, kudhania kwetu. Tunapodhania tumeelewa, kumbe hatujaelewa. Tunapodhania tumetii Roho Mtakatifu, kumbe hatujasikia vizuri, hatujatii. Makosa yanakuwa ni kwetu. Tusamee Mungu, kwa maana wewe ni umekuwa ni zaidi ya uaminifu tunaweza kuelezea. Katika jina la Yesu. Umetupa kila tunachohitaji ili tuweze kufanikiwa kuingia mbinguni. Lakini Mungu, katika ubinadamu wetu tunakuwa na mapungufu. Endelea Bwana kutusaidia, usitukatie tamaa Bwana. Upendo ule uliokuwa nao Bwana, tunajua wewe ni Mungu usiyedhihakiwa. Unatuona mioyoni mwetu Bwana, wanadamu wako tunawainua, tunasimama mahali palipobomoka. Mungu, wale watu wa nyumba zetu, watu wale ambao tuko karibu wametuomba tuwaombee, wale ambao tunatakiwa tuwaombee hata kama hawajui Bwana. Bwana Mungu, hata kama hawajui njia zako, tunasimama mahali palipobomoka. Utusamee sisi wote Mungu, mawazo, maneno na matendo, o Mfalme, tusamee na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme, dhambi zetu Mungu ukazirushe kwenye bahari ya usahaulifu. Maneno yetu ambayo hayajachujwa na wewe, maneno hayo umesema tutahukumiwa kwa kila neno lisilokuwa na maana ambalo linatoka kwenye kinywa chetu. Mungu, vile vile hata kuna madiscussion yaliyoko kwenye makundi ya mbalimbali Bwana ambayo tumeunganikana nayo Bwana. Makundi mengine Bwana hayaweki Bwana vitu vya kujenga vyote, bali vina watu wanaohitaji neno lako na wako katika viwango mbalimbali. Unakuta wanaweka vitu visivyokuwa sawasawa na mapenzi yako. E Mfalme, kama kuna kitu tumeangalia kwa bahati mbaya, unajua vitu Angalia siku ya leo, kwa bahati mbaya, sio kwa nia zetu. Takasa macho yetu Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Najua tulishatubu, bahati mbaya tumekutana na vitu visivyofaa siku ya leo katika makundi haya Bwana. Tusamee, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. O Mungu, tunaomba ututakase, tusamee, turehemu. Rehemu huyo mtu aliyeweka hizo picha Bwana. Bwana, ninaombea roho yake ukamwokoe Mungu wa mbinguni, ukamsamehe kwa kutokufahamu kwake katika jina la Yesu. Hajui amechafua madhabahu yako. Mekesera basha ya na mataya. In the name of Jesus. Mungu Bwana, endelea kunipa mzigo wa kumwombea. Anatakiwa kuokoka, anatakiwa kuijua kweli ya Injili. Mungu, mnyime amani, mnyime amani anapolala usiku, anapoamka na kwenda kwenye shughuli zake. Bwana, ile dhambi iwe na mconvict. Haleluya, dhamira yake imsumbue katika jina la Yesu. Akose amani ndani ya moyo wake, ampe Yesu maisha yake katika jina la Yesu. Hokote amasaya. Mungu wa mbinguni, ulishanifundisha mtu akifanya kosa mahali, akifanya kitu cha makusudi mahali, hey, hiyo ni nafasi, una haki ya kuomba akaweza kukombolewa. Mungu, tunajua inawezekana tukaomba miaka ya kutosha, miezi ya kutosha, wiki za kutosha. Okoa huyo mtu Bwana, anakuhitaji katika jina la Yesu. Oh Mungu, tunamuunganisha yeye na wale ambao wanaotoka kwenye njia zao kutenda mabaya kwa ajili ya watu wa Mungu. Hey Mungu, hatutaita ni adui zetu, ni watu ambao Bwana wako misinformed, ni watu ambao hawajui tu, hawaelewi, hawajitambui hata wao waliko. Mungu, tunaomba toba kwa niaba yao katika jina la Yesu. Wanaofanya makusudi kukwamisha Injili, kukwamisha huduma Bwana, wanaofanya makusudi kudhuri watu wa Mungu, watu wanaokutegemea wewe, wanaokuangalia wewe Mungu, wanaofanya mambo ya uharibifu, ya dhuluma, ya kuvuruga, ya kuharibu, ya kuteketeza, Bwana wasamehe katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba chochote kibaya wanachofanya cha uharibifu Bwana kikashindwe katika jina la Yesu, kisifanikiwe katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba baraka na neema juu yao, waokolewe katika jina la Yesu. Weka moyo wa kutubu Bwana Mungu wa mbinguni, waoneshe kwenye ndoto, kwenye maono, wakutane na neno la Mungu. Roho Mtakatifu waatamie usiku na mchana, wabadilike, wakaokoka, wabadilike katika jina la Yesu. Kuna wale ambao utawaokoa Mungu, kwa neema yako unajua kuna wale ambao hawataokoka kwa wenyewe, kwa choice yao, lakini sisi tumefanya upande wetu, tumewasamehe na tumewaombea katika jina la Yesu. Bwana, endelea kuwashika mkono, kwa maana umekuja ili watu wote wasipotee, bali wawe na uzima na wa milele. Umekuja ili watu wote wawe na nafasi ya kuingia mbinguni, sio kuishia jehanamu. Tunakumbuka hukuumba jehanamu kwa ajili ya wanadamu, bali kwa ajili ya mapepo na ibilisi wale waasi, katika jina la Yesu. Hivyo Mfalme, tunasema asante Bwana leo, asante kwa ajili ya neno lako. Umetuletea maneno mapya tulipokuwa tunasoma neno la Mungu, tulipokuwa tunasikiliza neno la Mungu. Asante kwa yale mambo mapya uliyotufundisha. Mfalme, tunaomba utuwekee uelewa na utii katika jina la Yesu. Umesema imani bila matendo imekufa. Ina maana tusisikie neno, udongo wa moyo wetu ukawa ule hauna rutuba. Bwana, weka moyo wetu ukawa ni udongo wenye rutuba, tutii maneno yako katika jina la Yesu, sawa sawa na inavyokupendeza, sio kwa viwango vyetu vya binadamu, katika jina la Yesu. Bwana, kuna yule mtu ambaye wale walioomba maombi haya yawe yanatolewa ili Bwana wajifunze kuomba. Bwana, ninawaombea uvivu uwatoke wa kuomba, vifungo viuze vyovyote vile vya kushindwa kuomba viwaondokee katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, wasogeze hatua moja kwenda nyingine, kusonga mbele na wewe, uwasogeze mbele zaidi ya kuweza kufanikiwa kustahili kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Wale ambao wameokoka ni wachanga Bwana Mungu, ambao bado wanajitahidi kutembea na wewe, Mungu wape neema ya kusoma neno lako na kulielewa na kulitii katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana wanatakiwa waamke usiku kuomba hawajapata neema hiyo, au bado wanahitaji mwongozo, Roho Mtakatifu, wewe ndio unayetuombea kwa kuugua kusikoelezeka katika jina la Yesu, kama neno lako linavyosema. Mfalme, tusaidie. Sisi ni wanadamu, tunakuja tuna mapungufu mengi. Bwana, neema yako ikawaguse, neema yako ikawatembelee wao na watu wa nyumba zao katika jina la Yesu. O Mfalme, tunaomba Bwana yule ambaye anatafuta kweli ya Injili kwa moyo wake wote, Mfalme, vizuizi vinavyomzuia asipate kweli ile, asipoielewa kweli ile, Bwana tunaondoa vizuizi hivyo, aielewe kweli, aipokee na aitii katika jina la Yesu. Kuna mwingine moyo wake umekuwa ni mgumu, ni moyo wa jiwe, katika jina la Yesu. Mfalme, tunaomba moyo ule wa jiwe umuondolee Mtakatifu. Bwana Yesu, mwekee moyo wa nyama, moyo wenye rutuba, moyo wake uwe ni udongo wenye rutuba, Litakapoingia likazae matunda katika jina la Yesu. Bwana, tunasema asante Bwana katika mwanzo wa wiki. Haleluya, wewe unakuwa umetuwekea mipangilio nini vya kutimiza, umetuwekea ratiba ya vitu vya kutimiza. Mfalme, tunaomba ondoa vyote ambavyo haviko kwenye mpango wako, ondoa vyote ambavyo haviko kwenye ajenda yako Mfalme, katika jina la Yesu. Tuwekee ajenda zako pekee katika jina la Yesu. Haijalishi katika ni mambo kwenye huduma, kwenye kazi zetu, tuzifanye kwa uaminifu na kwa bidii yote. Mungu, tusimuibie mwajiri hata sekunde moja, muda wa dakika hata moja, katika jina la Yesu. Na nyumbani kwetu Mungu, tuwatendee haki, tuwatunze kwa uaminifu, tuwapende Bwana, tuwaheshimu katika jina la Yesu. Wale ambao tunatakiwa kuwaheshimu kwenye nyumba zetu, wale tunaotakiwa kuwatunza Bwana, tuwatunze na kuwafundisha kwa unyenyekevu wote katika jina la Yesu, kwa maana ni wajibu umetupatia, utakuja kutuuliza siku ya mwisho. Bwana, wale ambao umetuitia tuwafundishe neno Mungu, hasa kina mama ulioniletea kuwafundisha neno Bwana, watoto ulioniletea kuwafundisha neno, Mfalme, nisaidie nisimame kwenye nafasi yangu. Kuna mama, kuna mtu anayesikiliza maombi haya, kuna watu umemuitia kwa ajili yake, ili akisimama kwenye nafasi yake Mfalme, ndipo Bwana utaweza kukubali kwamba huyu ametimiza kazi niliyomuumba, ametimiza kazi niliyomweka duniani, huyu ametimiza kazi niliyomwitia wakati anaokoka. Mfalme, tuoneshe, tu focus kwenye zile kazi ulizotuitia katika jina la Yesu. Tusiende kushoto wala tusiende kulia katika jina la Yesu. Kuna mtu leo anahitaji nguvu ya kuamka tena, kuamka tena na wewe. Mtu ambaye anahitaji nguvu ya kuamka kusonga mbele tena na wewe katika jina la Yesu. Mfalme, ukamwezeshe. Oh Mfalme, tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa uwezo wako. Mkono wako haujawa mfupi ukashindwa kuokoa. Sikio lako Mfalme tunajua halijawa zito ukashindwa kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Baba, tupe neema Bwana. Damu ya Yesu kafunike nyumba zetu. Uwigo wa moto ukazingire nyumba zetu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kazingire anga tunapoishi, ardhi tunapoishi katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kazingire na kufunika mashamba tuliyo nayo Bwana, ikayatakase, ikaweke salama. Uharibifu unaofanyika wa shetani Mungu tunaugeuza na kutengua katika jina la Yesu. Wale ambao wanafanya kazi za usiku za uharibifu, Mungu tunashukuru kwa maana wameshashindwa katika jina la Yesu. Tunashukuru ulisha take care of it katika jina la Yesu. Chochote kilichokuwa cha kwetu Mungu ni mali yako, ni kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Sisi tunachopata cha kutumia Bwana, it is just kwa neema yako, it is just a bonus. We do not own anything. Wewe ndio unamiliki vyote tulivyo navyo, vyote unavyopitisha mikononi mwetu ni vyako katika jina la Yesu. Tunasema Bwana asante kwa kuvitunza, asante kwa kuvilinda katika jina la Yesu. Oh Mfalme Mtakatifu wa mbinguni, tunasema Bwana asante kwa wiki hii mpya tena. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako popote walipo duniani. Bwana, wape ajenda za wiki hii, wape muonekano wa wiki hii. Roho Mtakatifu aseme nasi kwa kina. Mungu, katika yote tunayoyafanya, oh Mfalme, endelea kutusaidia kujitayarisha kwa ajili ya unyakuo ambao unaweza ukatokea any second katika jina la Yesu. Bwana, nitaomba namna hii kama ulivyonielekeza, hata ikiwa miaka mingapi, hata ikiwa wiki ngapi, hata ikiwa miezi mingapi, kila utakaponipa neema ya kuomba Bwana, nitaendelea kukusihi. Bwana, chochote unachokiona kitatuzuia kuingia mbinguni, Bwana tunaomba take it away from us, kiweke mbali nasi, tuonye nacho Bwana katika jina la Yesu. Oh Mungu, kiondoe mbali tu, tufanye tukichukie, tukidharau katika jina, tuachane na yote. Umesema Bwana hakuna ambaye ataacha mambo yote haya ya dunia Bwana ataweza kuingia, ambaye atashindwa kuyaacha hataweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Oh Mungu, tuoneshe kimoja baada ya nyingine, tutengeneze pamoja pamoja na kwingine Bwana, tunyooshe njia zetu Bwana, tutakase nguo zetu zikawe safi, tuweke hekalu la Roho Mtakatifu likawe safi na takatifu ndani na nje katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunawakumbuka wale wanaoumwa wagonjwa. Kuna wale ambao Bwana miili yao inapitia matatizo mbalimbali, kuna ambao wamefanyiwa upasuaji Bwana, endelea kuwasaidia waponye, kwa sababu mara nyingine unatumia madaktari, unatumia njia mbalimbali katika jina la Yesu. Bwana waponye, wafanyie muujiza wako, waponye kiasi kwamba kuwa hakuna swali kwamba ni kazi umeitenda wewe katika jina la Yesu. Mtakatifu, wale ambao Bwana unaweza ukawaponya kwa kuamini wao wenyewe kwa imani, Baba waguse kwa njia tofauti. Baba, damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary inatosha. Kwa ile mijeredi aliyochapwa Bwana Yesu, Bwana tunasema wamepona katika jina la Yesu. Waendelee kukiri uponyaji Bwana, waondolee wasiwasi, waondolee hofu, waondolee makujiuliza na machungu mengi katika jina la Yesu Bwana, ili wasije wakakuhaliwa Wakapata ile dhambi Bwana ya kulalamika na kunungunika ambaye Mungu haikupendeza. Hata wakati wa wana wa Misri hukubarikiwa na kulalamika kwao katika jina la Yesu. Oh Mungu, ninawainua. Kuna kina mama Bwana, kuna watu ambao wanatakiwa kusamehe na kuachia machungu wanayofanyiwa na wanadamu wengine. Mungu, ninaomba wape neema Mfalme katika jina la Yesu. Wape neema ya kusamehe, wape neema ya kuachia. Bwana Mungu, unatukumbusha kwamba hakuna aliyepitia mateso sawa na damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary, mateso aliyopitia Bwana yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana, wape neema ya kusamehe, wape neema ya kuachia, wape neema ya kuondoa uchungu na kuondoa visasi katika jina la Yesu. O Mungu Bwana, usiruhusu mwana mama yule ambaye anakutii na kulifuata neno lako ameokoka Bwana, usiruhusu Baba, nakusihi msaidie asije akakwamishwa na machungu ya hapa duniani akakosa kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Bwana, saidia watu wako waachie mambo ya mabaya waliofanyiwa Mungu, ili wakiomba waweze kusikilizwa, ili waweze kusimama katika nyumba zao, waombee watoto wao, waombee watu wa nyumba yao katika jina la Yesu Mfalme. Tafadhali tunakusihi Bwana katika jina la Yesu. Ndoa zile ambazo zimevurugikana Mungu Baba, naomba ulete upatanisho, leta maelewano, leta amani katika jina la Yesu. Sema na wababa wa nyumba hizi, sema na wamama wa nyumba hizi Mungu. Kila mtu Bwana anyenyekee mbele ya mkono wako, chini ya mkono wako katika jina la Yesu, kalete uponyaji. In the name of Jesus, oh Mungu. Umesema katika neno lako, iwapo watu wako Bwana watanyenyekea, wataomba Bwana, watatii maneno yako Bwana Mungu, utaponya hata nchi, utaponya nyumba zao, utaponya familia zao Bwana. Tunasema asante, neno lako ni kweli na amina katika jina la Yesu. Oh Mtakatifu wa mbinguni, tunainua Bwana, haleluya, wale ambao wana mamlaka katika sehemu tunazofanya kazi, sehemu za mitaa yetu, sehemu za nchi yetu Mungu. Tutaendelea kuwainua Mungu tukisema Mfalme, wasaidie maamuzi wanaofanya, wafanye maamuzi ya haki mbele ya watu wako, wafanye maamuzi yenye hekima, maamuzi yenye staha Mungu, katika jina, maamuzi yenye tija kwa ajili ya watu wako, hasa walio masikini na wasiojiweza, katika jina la Yesu, ili haki ikatendeke, ili Mungu wa mbinguni na shetani asipate nafasi, katika jina la Yesu. Tukaendelee kuwa na amani kwenye nchi zetu, as long as Mungu utatupatia hiyo, utatujalia huo muda wa amani katika jina la Yesu, ili injili ipate muda wa kuhubiriwa, watoto wetu wapate nafasi ya kujifunza neno lako katika jina la Yesu Mungu. Katika jina la Yesu tunasema asante o Mungu Mfalme, asante Mtakatifu wa mbinguni, asante Mungu wa Israeli, in the name of Jesus Mfalme. Tunasema Bwana asante. Tumejaa shukurani siku ya leo, kwa maana shuhuda ni nyingi mno Mungu. Shuhuda ni nyingi, umetenda mambo mengi makuu, mambo mengi ya ajabu katika jina la Yesu. Unatukumbusha tusiogope kulipa gharama kwa ajili ya kukupendeza wewe, kwa ajili ya kukutii wewe. Ni gharama ndogo sana tukilinganisha na gharama ya wokovu Bwana, ile damu iliyomwagwa na Bwana Yesu wa Nazareti katika msalaba wa Calvary. Gharama ya mambo tunayotakiwa kufanya ni madogo mno katika jina la Yesu. Tusaidie, tushike mkono Mungu, tusaidie, tupe neema Bwana, tupe rehema zako Mfalme katika jina la Yesu. Mungu, tunawainua Bwana wale wote Bwana katika kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry. Mungu, wale kila wanaokuja wenye maswali, mwenye kuja mwenye hitaji lolote, anayekuja anahitaji neno la Mungu, anahitaji ratiba ya kusoma neno la Mungu. Mfalme, ushika mkono kila mmoja wao sawa sawa na safari yao pale ulipowakuta. Mungu, asipotee hata mmoja na kusihi, asipotee na kurudi nyuma. Washike mkono wanaohitaji kusoma neno wakalielewa, wanaohitaji kuomba, wanaohitaji Roho Mtakatifu awajaze Mungu, wanaohitaji nafasi, njia ya kubatizwa kwa jina la Yesu. Mungu, waonyeshe na watumishi waliokuwa sahihi Mfalme, katika jina la Yesu, wakabatizwa kwa jina la Yesu kwa njia iliyo sahihi. Wapo wanaohitaji, wako mbali, wako wanaohitaji, wanakuamini, wape neema ya kurudi nyumbani wakabatizwa. Wapo wenye neema kule waliko kwenye kazi zao, wapate mtu wa kuwabatiza Mfalme. Hujashindwa chochote. Hicho ndo tunacho hakika, hujashindwa chochote katika jina la Yesu. Fungua milango kwa ajili ya watu wako, tunakusihi katika jina la Yesu. Oh Mungu, tunakuinua Bwana. Wale watu wanaosimama nasi wanatuombea, wanaosimama Bwana wanajitolea njia mbalimbali kutunza kazi yako, kutunza watoto yatima, kutunza haleluya pale kwenye uhitaji, kueneza kazi yako, wanaosimama nao Bwana. Oh Mungu, wanaosimama na huduma hii, Mfalme usiwapungukie. Baba Mungu, watunze afya zao, tunza roho zao, tunza familia zao, tunza ndoa zao, tunza roho zao, wasije wakaikosa mbingu katika jina la Yesu. Jina lako liendelee kuheshimiwa, jina lako liendelee kuinuliwa Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tunakusihi Mfalme, haleluya, endelea kusimama nasi. Tunakusihi Bwana, endelea kutembea nasi. Tunakusihi Mtakatifu, endelea kusema nasi katika jina la Yesu.
Kushukuru kwa nafasi umetupatia, ni muda mfupi, lakini anayesikiliza Bwana, anayetaka kuomba maombi ya muda mrefu, ninaomba Bwana umtie nguvu aombe maombi ya muda mrefu zaidi na zaidi kwa kiasi ambacho inakupendeza wewe, katika jina la Yesu. Sio kwa ajili ya mashindano au ni nini, bali kwa ajili ya kuwa na muda wa thamani na wewe, katika jina la Yesu. Tunasema asante, uhimidiwe, uheshimiwe na uinuliwe Mfalme, katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Walinde watu wako Mungu wakiwa usingizini, damu ya Yesu wafunike, haleluya, na kuwalinda. Asante Mfalme, tunafunika maombi yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba Bwana malaika wale ambao wanapeleka majibu ya maombi, Mfalme ukawaamrishe wakafanye nafasi yao sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya kuendelea kutembea na wewe, kusimama na wewe, kuvumilia Bwana katika yote, tukiwa na unyenyekevu na tukiwa na shukurani. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina na amina.